Miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeshikamana na tumeimarika kwa maendeleo ya taifa letu.
Mkazo mkubwa uwekwe katika ushirikiano baina ya mamlaka za kuzuia na kupambana dawa za kulevya za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Lazima kuwe na kufanya kazi kwa karibu zaidi. Lazima kuwe na ushirikiano mkubwa zaidi. Kama mnavyofahamu, bandari zetu ni milango ya kuhudumia usafiri na usafirishaji wa bidhaa kwenda nchi jirani. Inawezekana baadhi ya wahalifu wakatumia usafirishaji wa shehena hizo kupitisha dawa za kulevya. Na ndiyo sababu ninasisitiza umuhimu wa kubadilishana taarifa za kiintelijensia na nchi jirani, lakini pia kufanya kazi kama taasisi moja baina ya bara na Zanzibar, kwa sababu milango hii Zanzibar iko wazi sana. Mtu akitoka duniani anaweza kuingia njia yoyote, anaweza akaingia Zanzibar, na kutoa Zanzibar kuleta bara ni kazi nyepesi sana. Kwa hiyo tushirikiane kwa karibu zaidi ili tuweze kushinda au kuongeza mapambano dhidi ya madawa haya.
Miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeshikamana na tumeimarika kwa maendeleo ya taifa letu.
Habari za wakati huu mtazamaji wa TBC1, sehemu pekee iliyo na ukweli na uhakika. Bado tungali katika kusherehekea miaka 60 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, na tunaendelea kutazama taasisi ama asasi ama wadau mbalimbali ambao shughuli zao wanazifanya kwa mwamvuli wa muungano. Mimi ni Maulid Kambaya na hii ni TBC. Karibu tena pamoja katika mfululizo huu tukitazama na kufahamu mengi. Bila shaka ni kuambia tu kwamba endelea kutazama TBC1, utajifunza na kufahamu mengi. Hii leo nimefika hapa katika ofisi za mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA, ambao hawa wana jukumu ama wamepewa mamlaka na serikali kupambana na kudhibiti dawa za kulevya zozote zile, ili mradi basi taifa libaki kuwa salama. Na kauli mbiu yao wanasema kwamba Tanzania bila dawa za kulevya inawezekana. Tunaangalia miaka 60 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, hasa tukitazama katika upande huu wa mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Kipi ambacho unaweza ukatuzungumzisha ama ukatuambia katika hili?
Katika kipindi cha miaka 60 ya Muungano, sisi kama mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya tunafanya kazi kwa ushirikiano na Zanzibar. Zanzibar ina mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya na bara ina mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya, lakini kupitia muungano tunafanya kazi kwa pamoja, na tunashukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika awamu yake hii ya sita, kwa kipindi hiki cha miaka 3 tumepata mafanikio makubwa sana katika mrengo huu wa kufanya kazi kwa mashirikiano kati ya Zanzibar na bara.
Mtazamaji anatamani kufahamu, tukisema kwamba mmepata mafanikio makubwa katika ushirikiano baina ya Tanzania bara na kule visiwani Zanzibar, mafanikio kama yepi pengine?
Kwanza, katika kipindi hiki cha miaka 3 ndio kwa mara ya kwanza tumewekeana makubaliano MOU kati ya mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya Tanzania bara DCEA na mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya Zanzibar ZDCA. Na makubaliano hayo tumewekeana katika maeneo manne. Kwanza kabisa ni kuhusiana na swala la kufanya kazi kwa pamoja, kufanya operesheni za pamoja. Na kwenye hili eneo la kufanya operesheni kwa pamoja, tumefanya operesheni nyingi kwa pamoja kutokana na kwamba wahalifu wengi wanakuwepo bara, lakini pia wanakuwepo Zanzibar, na wengine wakifanya uhalifu Zanzibar wanakimbilia bara, wengine wakifanya bara wanakimbilia Zanzibar. Kwa hiyo katika operesheni hizi tulizozifanya kwa kushirikiana na Zanzibar tumepata mafanikio makubwa sana, kwa sababu kuna baadhi ya wahalifu tumewakamata bara na makazi yao yako Zanzibar, Na baada ya kuwakamata tumeenda Zanzibar pia tumefanya operation kwa pamoja na dawa nyingine walizokuwa nazo Zanzibar zimekamatwa. Lakini pia kuna wahalifu ambao walikamatwa Zanzibar, wana mali zao nyingine ziko upande wa bara, na wao tumefanya pia operation bara, tumepata mafanikio makubwa. Kwa hiyo eneo hili la kufanya operation kwa pamoja tumelifanya vizuri kwa ushirikiano kwa muungano huu na tumepata mafanikio makubwa. Lakini pia eneo la pili ambalo pia lipo kwenye MOU yetu ni kubadilishana taarifa za kiintelijensia. Tunapopata taarifa zinazohusu Zanzibar, tunawapa zile taarifa na wanazifanyia kazi na wanapata mafanikio. Lakini pia na wao Zanzibar wanapopata taarifa za kiintelijensia kuhusiana na wahalifu wa dawa za kulevya ambao wamefanya kule na wako bara, wanatupatia na sisi pia tunafanya hizo, tunazifanyia kazi na tunafanikiwa pia kukamata hao wahalifu. Kwa hiyo hilo eneo pia na lenyewe tumepata mafanikio makubwa zaidi. Lakini pia eneo lingine ambalo pia na lenyewe tumepata mafanikio ni kubadilishana uzoefu kati ya mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya bara na Zanzibar, ambapo uzoefu tulionao sisi tunawapa pia Zanzibar na Zanzibar pia wanatupa sisi. Kwa hiyo katika kule kubadilishana uzoefu tunakuwa zaidi na uelewa na ueledi zaidi katika kufanya kazi zetu kwa pamoja na tunapata mafanikio makubwa. Lakini eneo la nne pia ambalo pia tunashirikiana ni kupeana uzoefu pia kuhusiana na kuwahudumia waraibu wa dawa za kulevya. Moja ya nguzo yetu ni kuhakikisha kwamba tunahudumia wale ambao tayari washaingia kwenye dawa za kulevya, tunawasaidia ili warudi katika hali ya kawaida na kutokana na kuachana na matumizi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo eneo hilo na lenyewe tumelitilia nguvu sana, na sisi kwenye muungano tumelifanyia kazi, tunapata uzoefu kutoka Zanzibar na sisi pia wanapata uzoefu kutoka kwetu namna ya kuhudumia hao waraibu wa dawa za kulevya, ili kuhakikisha kwamba wengi sasa ambao tunawahudumia, wengi ambao wameshaingia kwenye tatizo la dawa za kulevya wanarudi na kuwa raia wa kawaida na kuachana na dawa za kulevya. Kwa hiyo kwenye hayo maeneo manne tumeshirikiana kwa pamoja, na huu muungano umekuwa mzuri sana kwetu sisi, na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekazia zaidi kuhakikisha kwamba huu ushirikiano wetu unakuwa imara zaidi katika kilele cha kupiga vita dawa za kulevya iliyofanyika Arusha mwezi wa 6 tarehe 25 mwaka 2023, na akasisitiza na kutilia mkazo zaidi kwamba hizi mamlaka mbili lazima zifanye kazi kwa pamoja, ziwe ni sehemu moja ya kufanya kazi ili kuhakikisha kwamba uhalifu kati ya Zanzibar na bara unaweza kumalizika, hususan tatizo la dawa za kulevya.
Operation ambazo mnafanya zimefanikiwa na kusababisha dawa za kulevya kuadimika mitaani, na kitu ambacho kinafanya watumiaji ama wauzaji kubuni njia nyingine za kupata dawa za kulevya. Wengine wamekuwa wakitumia kemikali bashirifu kama kuna methamphetamine ambayo sasa hivi inaingia mtaani kwa wingi, lakini pia mmekuwa mkipambana katika hilo. Katika maeneo kama haya, nini hasa ambacho huwa mnafanya ili ujanja ujanja huu ambao wanafanya hawa ambao watu wenye nia ovu ya kuharibu vijana wa Kitanzania waweze kukomeshwa?
Kwa kushirikiana na mamlaka ya Zanzibar tumeanzisha pia ufuatiliaji wa kujua dawa nyingine mbadala wanazozitumia watumiaji wa dawa za kulevya. Kutokana na hizi operation tulivyozifanya katika muungano huu, imesaidia sana kupunguza dawa za kulevya mtaani, hasa heroin, kokeni, bangi, mirungi katika maeneo haya ya mjini imepungua kwa kiasi kikubwa. Sasa wale waraibu, wale watumiaji wa dawa za kulevya, baada ya hizi dawa kupungua, lakini pia baada ya kupungua pia gharama ya kuzinunua imeongezeka. Kwa hiyo wameingia kwenye dawa mbadala. Sasa hivi wanatumia dawa tiba zenye asili ya kulevya. Hizi dawa ni halali ambazo zinatumika kwenye mahospitali kutibu magonjwa makubwa kama vile kensa, operation zile zinatumika kwenye operation, lakini sasa wao wameanza kuzigeuza kuzitumia kama mbadala wa dawa za kulevya. Wengine wanachanganya na ugoro kama Valium, wanatumia kama dawa za kulevya, wengine wanazitumia zenyewe kwa kumeza ili kupunguza yale maumivu wanayoyapata kutokana na kukosa dawa za kulevya. Kwa hiyo sasa hivi tunachokifanya kama muungano, taarifa yoyote tunayoipata ya wale wasafirishaji au wanaochepusha hizi dawa tiba zenye asili za kulevya kutoka kwenye mahospitali, tunapeana taarifa na tunawakamata na wanachukuliwa hatua. Lakini pia tumeanza ushirikiano pia na TMDA ili kuhakikisha kwamba wao ndio wanasimamia hizi dawa, kuhakikisha kwamba hizi dawa zinawekewa mfumo kwenye muungano kati ya bara na Zanzibar, mfumo ambao wale wanaofanya kazi kwenye mahospitali hawawezi kuzichepusha kirahisi. Lakini pia tatizo limeongezeka zaidi baada ya watu wengine sasa kuanza kuzichepusha kutoka kwenye nchi nyingine na kuziingiza kwa magendo nchini kupitia mipaka isiyo rasmi. Kwa hapa bara na Zanzibar tumedhibiti kwa kiasi kikubwa kwamba zile dawa kuchepushwa sasa hivi ni ngumu kutokana na kwamba kumewekewa mfumo Dawa inavyoingia mpaka anapopewa mgonjwa na kuonesha ule mfumo wote na mnyororo wote unaendaje. Lakini sasa hivi sasa tatizo hilo lilijitokeza la dawa kuchepushwa kwenye nchi nyingine na kuingia nchini kinyemela, ndilo sasa sisi kama bara na Zanzibar kwenye muungano huu tunalipiga vita, na tumeanza sasa kutafuta njia zile wanazotumia na wale wasafirishaji, ili kuhakikisha pia na wenyewe huo mnyororo tunaukata, ili kuhakikisha kwamba mtaani sasa hizi dawa tiba zenye asili ya kulevya na zenyewe haziingii mtaani. Lakini tatizo lingine lilijitokeza ni kemikali bashirifu zinazotumika viwandani na kwenye mahospitali ambazo zinatumika kirasmi katika kutengeneza vinywaji vikali na kutengeneza zile zinazotumika hospitalini kwenye matumizi mbalimbali kwenye maabara zao. Wakati mwingine zinachepushwa pia zinaingia mtaani na zenyewe pia zikichanganywa kwa wale wa kemia unaweza pia ukapata dawa za kulevya. Ndio hizi dawa za kulevya tunazopata sasa hivi, hususan methamphetamine ambayo ni dawa mpya inayotengenezwa na dawa na inayotengenezwa na kemikali bashirifu. Na yenyewe pia kwa katika muungano huu tunashirikiana kwa pamoja ili kuhakikisha sasa uchepushwaji wa zile kemikali unakomeshwa katika mahospitali yetu, lakini kwenye viwanda. Lakini tatizo lingine pia bado watu wanachepusha kutoka kwenye nchi nyingine zinaingizwa kinyemela nchini kupitia kwenye mipaka isiyo rasmi, na lenyewe hili tunaendelea kulifanyia kazi. Lakini ili kuhakikisha kwamba tunaziba ili eneo, tunaanza doria kwenye bahari kati ya Zanzibar na bara ili kuhakikisha kwamba yoyote anayechepusha kupitia kwa njia ya bahari pia tunaweza kumbaini na kuweza kuchukua hatua. Lakini pia kwenye mipaka yetu tumefanya pia elimu na uelimishaji kwenye mipaka yote ili kuhakikisha kwamba wale maafisa wa serikali walioko kule mipakani na wao wanakuwa na uelewa wa kutambua zile kemikali bashirifu ili zinapoingia kwenye mipaka waweze kuzitambua na wanatoa taarifa kwetu na tunachukua hatua pia. Lakini nyingine pia zinasafirishwa kama vifurushi, na wenyewe pia tumeshatoa elimu kwenye maeneo haya ambao wana wasafirishaji wa vifurushi ili wanapobaini jambo lolote lile ambalo wana mashaka nalo ili watujulishe, ili tufanye operations za pamoja na kuhakikisha kwamba tunakomesha uchepushaji huo.
Na mtazamaji wa TBC, kama ndo kwanza unajiunga nasi, ni katika shamra shamra za miaka 60 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, ambapo tutatazama mamlaka mbili hizi, mamlaka ya kudhibiti na kupambana dawa za kulevya bara, lakini pia visiwani, namna gani zinashirikiana. Mengi umesikia, lakini nataka tufahamu hapa katika suala zima la mafunzo, mtindo upi ambao mnautumia ili kuweza kutoa mafunzo watu wa bara na visiwani wapate mafunzo pamoja na hatimaye kupambana katika tatizo hili.
Kwenye mapambano ya dawa za kulevya, mafunzo ya muhimu sana kwenye hizi mamlaka ni mafunzo ya kiintelijensia, mafunzo ya kubaini mbinu mbalimbali zinazotumiwa na wauzaji na wasafirishaji wa dawa za kulevya. Kwenye haya mafunzo ya kiintelijensia kuna mbinu mbalimbali ambazo zinatumika. Kwa hiyo mafunzo ambayo tumeanza nayo ni haya mafunzo ya kiintelijensia kati ya Zanzibar na bara. Watu wetu wanatoka huku wanaenda Zanzibar kwenda kujifunza kuona mbinu na sayansi mbalimbali za kiintelijensia zinazotumika katika kubaini waraibu na ni wasafirishaji wa dawa za kulevya. Lakini pia Zanzibar na wao kwenye kile kitengo chao cha intelijensia wanaleta pia maafisa wao hapa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya bara, na wao tunawafundisha pia zile mbinu mbalimbali ambazo wauzaji na wasafirishaji wa dawa za kulevya wanazozifanya ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja na kuwabaini. Na eneo kubwa ambalo mara nyingi tunalitumia ni eneo la analysis ili kupata uzoefu zaidi katika kuwabaini wale wauzaji na wasafirishaji wa dawa za kulevya. Kwa hiyo uzoefu huu ndio tumeanza nao kubadilishana, lakini mwingine ambao tumeanza kufanya ni huo sasa wa kubadilishana taarifa za kiintelijensia, lakini mafunzo yale namna ya kuhudumia waraibu wa dawa za kulevya, kwa sababu lengo la muungano ni kuhakikisha kwamba bara na Zanzibar waraibu wa dawa za kulevya wanapungua na baadaye kuisha kabisa. Kwa hiyo hilo eneo na lenyewe tunabadilishana sasa kupeana mafunzo namna bara tunavyohudumia wale waraibu, namna tunavyowapata na kuwaingiza kwenye mfumo wa kuwafundisha na kuwaondoa kwenye uraibu, kuwarudisha kawaida. Na Zanzibar pia na wao wana mfumo mzuri sana ambao pia wanautumia kule Zanzibar, na wana eneo lao ambalo limejengwa rehabilitation center liko Zanzibar kule, ambalo pia wanakusanya wale waraibu na baadaye wanawafundisha na kuwarudisha kwenye uraiani wakiwa tayari wameachana na dawa za kulevya. Kwa hiyo mafunzo hayo ndo ambayo sasa hivi tumeanza kuyafanya ili kuhakikisha kwamba bara na Zanzibar tunapunguza kabisa waraibu wa dawa za kulevya, lakini pia tunakuwa competent katika swala la intelijensia ili kuweza kubaini mbinu mbalimbali zinazotumiwa na wasafirishaji na wauzaji wa dawa za kulevya, kutokana na kwamba zile mbinu zinabadilika mara kwa mara.
Na pia tunapata mafunzo mbalimbali nje na ndani ya Tanzania. Sasa tunapopata yale mafunzo tunashirikishana pia na wenzetu wa Zanzibar ili na wao waweze kupata uelewa na uwezo wa kufanya hizo operation hizo na zile mbinu za kiintelijensia.
Na mwisho, wito wako ni upi kwa wananchi sasa wa Tanzania bara lakini pia visiwani Zanzibar? Mamlaka zinashirikiana kwa maana tupo katika muungano na mnashirikiana na mafanikio yameonekana. Kwa sisi raia, nini ambacho mnatuambia ili kuwaunga mkono ninyi na hatimaye pia kuunga mkono taifa, pia kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya?
Wito wetu kama mamlaka, tunatoa wito kwa Watanzania wote na Wazanzibar wote. Kwanza kabisa tuuenzi muungano wetu kati ya Zanzibar na bara. Muungano wetu umekuwa na faida kubwa sana hasa kwenye mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Lakini pia tumuunge mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita, Rais wa Tanzania, ambaye ameongeza nguvu zaidi kuimarisha muungano wetu na kuunganisha hizi mamlaka mbili ili kuhakikisha kwamba zinafanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo wananchi wa pande zote mbili niwaombe tufanye kazi kwa pamoja, tushirikiane, lakini tutoe ushirikiano kwa hizi mamlaka mbili za kupambana na dawa za kulevya ili kuhakikisha kwamba mapambano haya ya dawa za kulevya yawe ya kimuungano, yaendelee kuwa ya kimuungano, na tuhakikishe kwamba wauzaji wa dawa za kulevya, wasafirishaji wa dawa za kulevya, watumiaji wa dawa za kulevya kwa pande zote mbili za muungano wanaisha nchini Tanzania, ili tuweze kujenga Tanzania imara, muungano imara usio na dawa za kulevya.
Naam, mtazamaji, ni Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Aretas Lyimo. Bado tungali katika mwendelezo wa kutazama mafanikio ndani ya miaka 60 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Hii ni TBC1, nami ni Maulid Kambaya.
64 Tanganyika na Unguja, Nyerere naye Karume hautakongoja, walifanya chini nene Tanzania na itaja kuwekwa kwa CCM, muungano umefana. Nyerere naye Karume hautakongoja.
Miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeshikamana na tumeimarika kwa maendeleo ya taifa letu.